Waimbaji mko hapa, mnajulikana, mmeimba kwenye mabendi, tunawajua. Unafikiri mbinguni hatutajuana? Tunajuana pia. Hauke tukifika mbinguni tukuone tuliyekuwa tunakujua unaungua huko motoni. Pia tunapita motoni tunakuona mwana ulikuwa unapiga mavoko kabisa kwenye bendi, hata hainogi. Ndio maana mimi nilivyoona vile nikakimbilia kuokoka, nipo kwa Yesu. Na moja ya kielele nilicho nacho kwenye kazi ya Mungu, mbinguni lazima nitapata cheo. Haleluya. Lazima. Kikikosekana chote naambia Mungu nipe hata position ya kuzomea wanaoenda motoni. Nakaa hapo wanapopita kwenda motoni namna hii. Nikikuona unakuja na kuangalia vizuri, maana wewe ulikuwa kwenye bendi ya nani? Oh, bwana bendi mengi jamani, vitu zimeenda wapi? Vitu vinaenda, maisha yanaenda yanabadilika. Muishi kwa hofu ya Mungu. Haleluya. The end of day maisha yatakuwa super. Au endelea kupambana na dunia. Endelea kung'ang'ana na dunia. Kuna watu wanadanganywa na zile hela ambazo unakuja kutunzwa pale jukwaani. Ukimwimba mtu, ndio ndugu Masanja yeyo anakuja. Umtaki Yesu kwa sababu ya kutunzwa. Hivyo vihela vinakupa jeuri, unafikiri ndio hayo hayo maisha. Subiri show yako. Iko siku utamtafuta wa kukutunza umkose. Maandiko yanasema kwenye Ufunuo 9 utatafuta kifo na kifo kinakukataa. Yaani unasema bora nife kifo, wewe subiri mimi si kitu usahau. Kifo kinakukataa. Apewe sifa Yesu. Kwa hiyo kwa sababu sasa hivi tunasikilizana, tuna akili timamu, fanyeni maamuzi sahihi. Na kuna mtu ninavyohubiri hapa ananiangalia sasa, mwana acha kuzingua. Nazingua lakini nimeokoka. Hiyo ndio tofauti. Sasa wewe zingua huko mtaani. Mimi naona tangu nimeokoka mimi mlisikia lini Masanja anaumwa? Nikiumwa mimi ningeandikwa hata kwenye gazeti. Sijaumwa, siumwi. Kwa sababu ndani yangu mimi nina lihilizi linaitwa Yesu. Ili likijaa ndani yako anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Wewe unahangaika, unaishi kwa chale. Siku hizi waganga wa kienyeji hawana formula ya kuchanja mtu chale. Ndio maana wadada wengi kwenye mabendi hamvai za mgongo wazi, chale. Mmechanjwa chale, waganga wanapiga ndefu siku hizi, wamechoka vichale vidogo vidogo. Anaharibu shape, nguo za mgongo wazi zote ugusi. Ni maombi yangu kama kuna mtu ana ndugu yake mganga, ongezeni ukubwa wa chale. Chanja sana. Haleluya. Njoni huku kwa Yesu. Hatuvai hirizi, hatunywi mitishamba, alafu vitu vinaeleweka, vinakaa kwenye mstari. Ujanja ndio uliobaki. Funika macho tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako wamesikiliza Injili. Hata kama hawataki, lakini wamesikia. Na kwa sababu wamesikia, siku mtakayokutana kwenye mahojiano waambie walisikia au hawakusikia.